Okay, mtazamaji wa Fetty Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Umeona mbele hapo ni ndugu yetu Shine na Imani, sio mgeni machoni mwako, ni kijana ambaye aliweza kutoka kimahusiano na bibi wa miaka 60. Na Imani watu wengi sana mnamfahamu. Tutakwenda kuhojiana naye kwa mambo mengi sana ambayo yametokea hapo kati, kwa vile ambavyo vilikuwa vikiendelea. Kaka, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Kwema kabisa.
Kwema kama kaa.
Kama kawaida, tunaweza kuona kipindi cha nyuma mlikuwa wawili. Imekuwaje kwaje mpaka saizi umekuwa peke yako? Kuna mtazamaji ambaye alikuwa afahamu kipi ambacho kimeendelea kati yenu mpaka imekuwa hivi.
Ni maisha. Ni maisha katika mahusiano, kuna mitafaruko, kuna kupishana. Yes, si tulipishana na tukaona bora tupumzishane, tupeane gap distance kidogo. Yeah.
Yaani sijaelewa, yani mmepumzishana kivipi?
So unajua katika mahusiano kuna kupishana kauli. Then mkishapishana kauli ukishaona mwenzangu bwana naona kama usimuelewi, basi hebu kwanza akapumzike nyumbani, mimi nipumzike. Yeah.
Lakini kuna interview moja niliona alifanya bibi akasema kwamba wewe ilikuwa ni kiki, sijui ilikuwaje.
Sio kweli. That the way mtu anazungumza vile kwa sababu kujiangalia upande wake, sio kwa kuangalia upande wa mwenzie. Si unaelewa? Yeah. Kwa hiyo anaangalia upande wake. Na anaangalia tu, yani anaangalia mradi aniseme vibaya, mimi niumie, nionekanike mimi sina maana kwa watu, nionekanike mimi ni mpumbavu, ni sina akili basi. Ila kwa mtu ambaye mwenye akili timamu bro, hawezi kukaa chini kuangalia interview alafu akaisupport akasema ni kweli. Kwa sababu the way mkiangalia nyuma tulipotoka. Mtu imagine mnatoka mpaka mnatoka mnaenda gym, mpaka mtu anaenda showroom, mpaka mtu mnatoka mnakisiana, si unaelewa? Mbele za watu, mnavalishana pete mbele za umati wa watu, sio chini ya watu 100, sio 200. Imagine, afu inaruka live kwa mitandao. Imagine mzee. Unasema ni kitu cha uongo?
Ina maana bibi ameona vitu kwamba vina trend mitandaoni wapi, kwa hiyo akaamua aflash kivi.
Akaamua kufanya hivyo lengo kujiangalia yeye, kuonekana yeye awe mwema zaidi. Ila sio kuniangalia mimi au kuangalia sisi maisha yetu yaendeleaje. Sio unaelewa? Kwa sababu ya hasira na wivu ndio maana akafanya vile.
Hapo nishakuelewa, ina maana ameamua afanye hivyo kutokana na ugomvi wenu uliotokea na yeye. Unajua ni kitu ambacho kilitrendi sana, hata mimi mtaani kwetu kuna baadhi ya watu walikuwa wakiongelea hilo swala. Ushaona, ni naweza nikasema ni moja kati ya mahusiano ambayo yameiti kidunia, maana dunia nzima imeweza kutambua. Una lipi la kumwambia sasa?
Kitu ambacho alichokifanya mimi sijakipenda. Na kitu ambacho hatakiwi kufanya mbele za watu, azungumze uongo kwa watu, kuwadanganya Watanzania, kuzungumza kitu ambacho cha kinafiki katika maisha. Bro, unafiki ni mbaya. Bro, unafiki ni mbaya. Aache unafiki, azungumze real. Si unaelewa? Yaani azungumze kitu ambacho kiko true. Sio unafiki, unafiki na uongo aache. Uongo mbaya bwana.
Sasa vipi kuhusu mali ambazo alikuwa amekupatia, na maana shazichukua?
Mali gani anipatie? Ya kwake. Jina la gari na kadi ya nani? Jina la kadi ya gari na jina la nani?
Ina maana kuna kadi ya gari ya kuandika jina lake.
Jina la kwangu mzee. Kama ingekuwa kadi ya gari na jina lake angechukua, ila kadi ya gari na jina langu, imani ya kwangu, sio ya kwake. Hawezi kuchukua kitu cha kwangu.
Lakini haidai.
Adai nini? Ya kwake.
Yaani unajua zile kudai tu gari langu si nini kununulia, kwa sababu watu wengi waliona.
Hawezi kudai, sio kitu chake, sio mali yake. Ingekuwa mali yake angedai, mali yangu ile. Alizungumzia kwenye interview kuhusu gari, lakini sio mali yake.
Mpango wa ndoa vipi ulikuwaje?
Ndoa sasa hivi hapana, haiko tena. Kwa sasa hivi ndoa haipo. Yeah.
Ikitokea labda na amekufuata kijana, nisamee, turudiane hivi na hivi, tufunge ndoa.
Nitamwangalia karudi kwa nia gani, kwa dhumuni gani? Kwa sababu mwingine anaweza kwambia narudi afu anakutia sumu. Unavuta mzee.
Lakini anakupenda wewe.
Kukupenda sawa, kukupenda mtu anaona sawa, huyu mtu mbona kama ananitesa sana. Hebu ngoja nimnyooshe tu. Unanyoka mzee.
Kwa nini unamtesa bibi?
Yeah?
Kwa nini labda unamtesa bibi wewe mwenyewe?
Mimi simtesi, ila anajitesa mwenyewe, anaumiza hisia zake mwenyewe, sio mimi.
Lakini mwenyewe umeongea kwamba anaweza kafikiria kwamba huyu mtu mbona anatesa sana. Inaonekana wewe ndo chanzo kabisa.
Yes, kwa force mimi naweza kusema ni chanzo, kwa sababu kitu ambacho kisha kuwa kifi, kwa sababu ile clip ambayo ilovuja, ambayo yeye tuligombana mimi kisa ile clip ambayo ilikuwa ni muda mrefu, ambayo nilikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Na nilishamwambiaga kwa mimi nilishakuwa na mahusiano before nyuma kabla ya kuwa na yeye. Kwa hiyo yule binti akaja akapost ile clip. Kwa ile clip ndio kaja kazua mgogoro mpaka leo hii. Kwa hiyo ina maana yeye kapanic kupitia vile. Kwa hiyo afu mtu imagine anakuambia tuformulate nisamee nataka turudi kwa maneno ya shit ambayo anaongea kila siku. Afu leo yeye tunataka turudi, turudi tunarudi vipi? Sasa anakuwekea sumu mtu kama anaweza kukuua.
Na lakini si ana upendo wa dhati kwako, ndio maana ameamua mtu mpaka amekuzawadia vitu kama hivyo, ugali nini.
Baba kukuzawadia sio shida.
Kubwa sana, afu ameandika jina lako.
Baba kukuzawadia sio shida. Shida wakati anarudi saa awamu ya pili, ile kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili unajua roho yake iko vipi, imechafuka vipi? Au unajua mimi roho yangu imechafuka vipi nitakaporudiana naye? Kwa hiyo huwezi kujua. Kila mtu ana ya kwake. Sio unaelewa? Kwa hiyo katika maisha bwana, ukiachana ukiona mtu mpaka kaongea shit. Alafu unakuja form 9 unakuja anakuambia kirahisi kabisa bwana akaturudiane. Bro, hebu discuss kwanza. Mpe muda kwanza. Mwambie nakupa muda, ngoja kwanza nifikirie afu nitakujibu. Sio ukurupuke tu. Ukurupuke na kula chuma unakuta. Alafu mwisho siku kinachotokea utajua mwenyewe.
Ilikuwaje sasa mpaka hiyo video ambayo unasema kuna binti alivujisha, na maana alikuwa katika mahusiano pande mbili na bibi na binti?
Nilikuwa na mahusiano before kabla ya kuwa na mwana na bibi. Ambaye mke wangu, sio bibi, ni mke wangu alikuwa mke wangu, alikuwa ni mke wangu. Sasa hivi tumeachana. Eh? Hamna, ile nishalipa kisheria ni mke wangu.
Ushafunga naye?
Ila kidini sio mke wangu. Kwa sababu sikufunga naye ndoa. Ila mahari nililipa. Yes.
Unaona ulikuwa na mke afu ukaachana naye kisa penzi la bibi, si ndio?
Sikuwahi huyo mtu mwanamke nilikuwa na mahusiano sikuwahi kumuoa. Wala kwao sikuwahi kutambulishwa.
Lakini sikuwa naishi naye.
Sikuwahi kuishi naye, tulikuwa tu mwanamke tu ambaye anaishi pembeni. Mahusiano, unajua kwamba kuna mahusiano ndio mahusiano, mtu ana mchumba wake pembeni pembeni. Sio unaelewa? Yes, ndio nilikuwa nayo, ila sio mahusiano ambayo ya kuishi pamoja permanent bwana, huyu ndio true mchumba wangu. Hapana.
Ina maana bado huyo binti alikuwa na mapenzi kwako, ndio maana akaamua kufanya kitu kama hicho.
Yes.
Ushakuwa na mawasiliano naye labda wakati upo katika penzi na bibi?
Tusha kufanya interview pamoja mimi na yeye kama mara mbili, sio mara moja, mara mbili. Yes. Yeah, tushafanya interview mara mbili mimi na yeye. Nilimfukuza kwanza, sikutaka upuuzi naye. Kwa sababu ni mtu ambaye akikaa azungumzi kitu ambaye anazungumza ni azungumzi fact, anazungumza ni pumba tu kila kitu. Kwa hiyo siwezi kukaa chini nikazungumza na mtu ambaye anazungumza box. Sio unaelewa? Yeah.
Vipi sasa upande wa familia ya bibi, tunaweza kuona ulipokelewa fresh baada ya kutokea hili swala, imekuwaje?
Wako upande wa mama yao, ila kuna wengine wana support, kuna wengine wako upande wa mama yao. Yeah.
Na mahusiano nao baadhi ambao wanaosupport,
Mtoto wake mkubwa na mahusiano naye, mawasiliano naye. Na tunaongea, anampigia simu, ananipigia simu, hivyo saa nyingine tunacheka, tunaonana, tunatoka, tunakula, maisha yanaendelea.
kitu gani ambacho sasa unajutia kukipoteza baada ya kuachana na bibi?
Hamna ninachojutia.
Hujamisi kitu chochote kile?
Kila kitu kinachotokea katika maisha mimi naamini ni njia. Ni challenge katika maisha ili uweze kuvuka, kumove kutoka ulipokuwepo uende sehemu nyingine. Na Mwenyezi Mungu anapokupa changamoto, sio akupe changamoto bila kukupa njia ya kuitatua. Sio unaelewa? Kwa mimi kuachana na yeye, I say mimi sijapungukiwa chochote. Kwa sababu nimeona ni moja ya challenge kutoka pale ambapo nilipokuwa na yeye kuelekea sehemu nyingine.
Hujamisi mandinga ama mikwanja nini ambayo alikuwa anakugei?
Mikwanja ninayo mwenyewe, ndinga ninalo.
Sasa bado unaona
Mimi sijui kwa Mungu, mimi kuja saluni kunyoa. Mimi kuja kunyoa ndo nikakutana na situation na nyinyi mmenifuata tukafanya interview.
kitu cha kuzoea, tunaonaga pembeni kidogo ndinga na paki afu
Ipo ndinga. Sio mbali nyumbani, mimi nyumbani ni hapo tu nyuma.
tunaweza tukaenda tukaiona.
Tena hata sasa hivi unapiga kona tu moja ile hapo, ukipiga tu pap basi umekuta.
Vipi sasa mtaani wanakuchukuliaje baada ya kuachana na bibi? Unapopita mtaani, maneno ya watu, hamna watu ambao wanakusema sana?
Mademu ndo ananisumbua sana. Mademu anasumbua sana. Kwanza DM zangu mpaka mimi simu kupigiwa, watu wanaomba namba ile mtu kukipita mtu anakuita. Yaani wanataka wanatamani tu kujua yani kuna kitu gani ndani yake. Mpaka amekukubali. Sasa mimi sio mtu wa mademu sasa, si unaelewa? Kwa mimi nawajibikia kwa crush tu.
Bibi amekufa ameoza.
Baba atakufa na pressure. Hebu mwambieni atakufa na pressure. Atulize tu pressure yake chini. Haachane mambo ya masuala ya interview.
Vipi sasa kuhusu masuala ya uchawi, tunaona kuna baadhi ya uchawi hapo umehusika.
Uchawi, nani mwenye uchawi? Mimi au yeye?
Bibi anasema wewe mchawi.
Mimi mchawi. Sawa, mtazamo wake kasema mimi mchawi, mimi nitafanya nini? Nitamkataza? Si mdomo wake au mdomo wangu?
Au ulimwendea kwa mganga?
Mimi ndio kwa mganga. Imagine hivyo unaweza kwenda mganga mtu mzima.
Ni kitu cha ajabu ujue, watu wengi sana unajua wamezungumzia hili swala, kijana miaka 20, bibi ya miaka 60. Inakuwaje mpaka amepata ujasiri?
Au ujasiri si, mapenzi sio mapenzi, yani umri sio yani umri wa kuzuia kuwa na mtu katika mahusiano. Na umri ni namba tu bro. Ila je, mnapendana? Si unaelewa? Mnapendana, mnajaliana. Kwa Umri ni namba tu mzee. Mimi sijali. Na wala siangalie eti kwa sababu eti yule ni mkubwa. Mimi hata sasa hivi kama mwanamke anatokea ambaye ananipenda na mimi nampenda, bro, mimi nakuwa naye kwa sababu kama haijalishi ana umri gani. Si unaelewa? Haijalishi age yake ikoje. Ila watu wananipenda na mheshimu, ananiheshimu basi.
Kwa hiyo unakaribisha mahusiano mapya na
Mimi niko single. Mimi niko single. Sina mahusiano kwa sasa. Kwa hiyo
huenda labda bibi anakupima tu hapo kwa siku mbili tatu hizi, unakuta tu simu, basi turudiane.
atarudia. Sasa mimi ndo nitadiscuss na halmashauri yangu kama nirudie au nianzishe mahusiano mengine. Yes.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu. Tutaenda kuliona hilo gari kama kweli lipo au vipi.
Ndinga lipo, sio kama lipo. Kuna kama afu kuna lipo. Ile lipo sio kama lipo.
Mimi mpaka nishuhudie kwa macho live hii.
Sawa, twende uliona, tuondoke twende.
Sawa bwana.